Na Mtume sallam katika hadithi anasema la yadkhulu aljanna ibnu zina. Hadithi sahihi kabisa. Sheikh Muqbil na wengine anasema hadithi sahihi rahmatullahi alayhi. Haingii peponi mtoto wa zina. Usikia hadithi hii? Mtoto wa zina haingii peponi, Mtume anasema, ni hadithi sahihi. Ushasikia hadithi kabla? Haya. Sasa mtu anauliza mtoto wa zina yeye dhambi yake nini? Yeye kafanya kosa? Kwa nini anaingia motoni? Na katika Qur'ani Mungu anasema dhambi ya mtu mwingine hawezi kubeba mingine, kila mmoja anabeba dhambi yake. Imana kwambeni kuona hadithi aya usitafsiri kwa akili yako, lazima utafsiri ulama umetafsiri vipi, wao wanajua kuliko sisi. Nasema Ibn Zina hapa hakusudii Ibn Zina kabisa, anakusudia mzinifu, sio mtoto amezaliwa nje ya zina, mzinifu ambaye ni kila wakati yeye zina tu, zina zina, mpaka tumeita mtoto wa zina. Kama mtu ana msafiri inaitwa nini kisheria? Ibn Sabil, sio? Ibn Sabil nini? Mtoto wa njia. Kwa hiyo mamake njia, maanake amedumu na safari, imeita mtoto wa njia au mtoto wa safari. Sasa Ibn Zina Mtume anakusudia mzinifu mwenyewe. Sasa wanasali, wanasoma Qur'ani, mzinifu peponi huoni. Huoni kabisa. Sasa kwani mwanamke anazini? Hii watu waogope Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto hii kama amezaliwa katika nikaha ya huyu mtu hayupo, nitabeba yeye jina lake kama sharia imesema. Sharia inasema hivi, mtoto amezaliwa nje ya ndoa, lakini mwanamke yuko katika nikaha ya mume mwingine, atabeba huyo, kama Mtume anasema alwaladu lilfirash walahiru lahu alhajar. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umezini katika ndoa, umezaa mtoto, mtoto inajulikana sio ya huyu, nje ya ndoa, atabeba huyu atake asitake. Sheria inaangalia asipotee mtoto hii. Madama huyu katika ndoa anabaki katika baba yake fulani, lakini huyu ambaye amefanya mzinifu kama sheria ya Islam ipo, anapigwa kwa mawe mpaka afe. Hivi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui tutakufa lini, utamjibu nini Mola wako? Utamjibu nini? Naam.